Makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema na uaminifu wake. Yeye ni Mungu na zaidi yake hakuna kama yeye. Kama unaamini hilo sema amen. Amen. Yeye ni Mungu na hakuna kama yeye. Kama unaamini hilo sema amen. Amen. Amina. Ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Fungua moyo wako. Bwana analo neno kwa ajili ya maisha yako. Sema Bwana analo neno kwa ajili yangu.
Bwana ana neno.
Sema Bwana analo neno kwa ajili yangu.
Bwana ana neno.
Na kwa ukiri huo upokee katika jina la Yesu. Amen. Na kwa ukiri huo upokee kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu ni mwema na mwaminifu. Tumefika nyakati na mwezi huu ni mwezi wa mwisho kabisa katika mwaka, na inawezekana ukawa unajiuliza nitamalizaje mwaka. Ni swali ambalo inawezekana linakutatiza, lakini nataka nizungumze na wewe neno moja. Mungu akusaidie kupitia neno hili, utajua jinsi ya kuweza kumaliza sio tu mwaka, mwendo wako kuumaliza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unajua, inapofika mwisho wa mwaka, wakati mwingi mtu anafikiria nitamalizaje mwaka, nitafika salama kweli, itakuwaje? Lakini leo tutajifunza kitu kinachohusu siri ya kumaliza vizuri. Siri ya kumaliza vizuri. Siongelei kumaliza mwaka, siongelei kumaliza masomo, siongelei kumaliza kile ulichokuwa unakifanya. Nazungumza siri ya kumaliza vizuri muda na mwendo wako juu ya uso wa nchi. Na Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia utamaliza vyema ukizingatia neno lake. Amen. Unajua, kuanza sio shida, shida ni namna gani utamaliza. Kuna mtoto mmoja nilipata kufahamu kisa hichi, akawa ameenda kuandikishwa shule ya awali, darasa la awali kabisa, mwanzo wa masomo yake. Akapelekwa siku ya kwanza na mzazi, siku ya pili akapelekwa na mzazi, siku zilizoendelea akawa anaambiwa haya, nenda. Akaanza kukataa. Mzazi akajiuliza ni kwa nini anakataa. Akaja akagundua huyu mtoto alianza shule akijua kila siku watakuwa wanaenda shuleni na mzazi wake, lakini kumbe kuna wakati unakwenda wewe mwenyewe. Mungu akusaidie umalize vizuri. Amen. Nasema umalize vizuri. Kwa hiyo kwa jinsi kama hiyo, yule mtoto alichokuwa anafikiria inawezekana kingemtatiza wakati wa kumaliza kwake. Kwa nini? Alidhani wakati wote atakuwa kwa namna hiyo. Ngoja nikwambie, Mungu wetu ni baba yetu. Kama unanielewa sema amen. Amen. Hajawahi kutuacha, hajawahi kutupungukia, yuko nasi siku zote. Ila kuna wakati unaweza ukahisi ni kama unaenda shule peke yako, ni kama unayapitia yale mambo peke yako. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba mzazi alikuwa haendi shule pamoja na mtoto siku zote, lakini alikuwa naye siku zote. Maana alihakikisha ada inalipwa, maana alihakikisha mwalimu anapata malipo yake. Na kwa jinsi hiyo nataka nikwambie, akamaliza vizuri yale masomo yule mtoto, maana alijua uwepo wa baba, uwepo wa mama upo pamoja na mimi ninapotembea. Ili umalize vizuri, elewa ya kwamba hauko peke yako kwenye safari na mapito unayoyapitia. Nasema hauko peke yako. Na ndio maana yule mtoto inawezekana angerudi nyumbani akamwambia baba, daftari imeisha, mzazi angempa. Maana yake ni kama mzazi alikwenda na mtoto shule akajua. Lakini kwa namna ambayo inatokea, ni vizuri kuelewa maisha yetu sisi wa Kristo, wakati mwingine tunahisi kwamba tunatembea peke yetu, na hivyo tunafika mahali tunashindwa kumaliza vizuri. Kuna wengi sana ambao hawakumaliza vizuri. Nataka nikwambie ni vizuri sana, Mungu anasubiria mwisho wako ndio uliobeba hatima yako. Amen. Usije ukadhani hapa katikati ndio kumebeba hatima yako. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo yale unayopitia, Yale yanayokusumbua, nataka nikwambie, vumilia, subiria, umalize vizuri. Nasema umalize kwa heri. Kwa hiyo hatima yako ya milele imebebwa na mwisho wako. Utamalizaje? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kuanza sio shida. Wako watu walianza vizuri, lakini hawakumaliza vizuri. Mtu mmoja ambaye ni mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, jina lake alikuwa anaitwa Mfalme Sauli. Sauli ni mfalme ambaye alianza vizuri sana. Ukisoma maandiko katika Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 47 hadi 48. Nikipata msomaji itakuwa ni jambo jema. Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 47 hadi 48. Ukipata msomaji atanisaidia kuweza kusoma eneo hilo. Karibu aliyepata utamuona Mfalme Sauli jinsi ambavyo anaanza vizuri, anaanza mwanzo wake vizuri. Karibu aliyepata asome, na wakati huo Samueli wa kwanza 31 hadi 31 mstari wa kwanza hadi wa 10 nitauelezea tu. Karibu aliyepata Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 47 hadi 48. Naomba aliyepata asome tafadhali.
Amina, nitasoma Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 47 hadi 48. Leo nasema, basi Sauli alipokwisha kutwaa ufalme juu ya Israeli, alipigana na adui zake zote pande zote, juu ya Moabu na juu ya wana wa Amoni na juu ya Edomu na juu ya wafalme wa Soba na juu ya Wafilisti, na popote alipogeukia akawashinda. Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli katika mikono yao waliowateka nyara.
Amen. Huu ni mwanzo wa Sauli. Alipogeukia upande huu, alipogeukia upande ule, aliwashinda wote, aliwapiga maadui wote, aliwashinda wote. Lakini ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa kwanza hadi wa 10, tunamuona Sauli mfalme anamaliza vibaya, anamaliza kwa aibu. Lakini hapo mwanzo alianza vizuri, kila alichokigeukia alikishinda. Na ndivyo maisha ya Wakristo wengi yalivyo. Anapoanza anaanza kwa ushindi, anapoanza anamtegemea Mungu, anapoanza anatembea vizuri. Mungu haangalii mwanzo, Mungu anaangalia mwisho. Tengeneza mwisho wako ukae vizuri. Mwisho umebeba hatima yako njema, mwisho umebeba ushindi wako. Anayeshinda mwishoni ndiye anayepewa taji. Nataka nikwambie, jifunze siri ya kumaliza vizuri. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Wengi wameshinda vita kadhaa katikati ya safari yao, lakini inafika mahali wanakata tamaa. Anafika mahali haendelei na wokovu, lakini ukisikiliza habari zake, historia yake, tunaambiwa alikuwa mzee wa kanisa huyu, tunaambiwa alikuwa mwimbaji huyu, tunaambiwa alikuwa shemasi huyu, lakini anakunywa pombe sasa, lakini ameongeza mke wa pili, lakini anapigana sasa, lakini ni mwizi sasa, lakini ni fisadi sasa. Huyu hajamaliza vizuri. Nataka nikwambie, iko siri ya kumaliza vizuri. Bwana akusaidie ujue siri ya kumaliza vizuri. Haleluya. Dhambi inamfanya mtu asimalize vizuri. Jiepushe na dhambi ili umalize mwendo wako salama. Sauli akaingiwa na dhambi, akamkosea Mungu, hakumaliza vizuri. Nataka nikwambie, tunakwenda kumwangalia mtu mwingine na sio Sauli. Sauli akumaliza vizuri. Kwa hivyo sio mfano mzuri sana kuutumia kwenye somo linalohusu siri ya kumaliza vizuri. Mfano mzuri ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Msomaji wangu utajiandaa, utasoma sehemu hiyo. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11, utaruka utasoma wa 12, wa 13 hadi wa 14. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11, halafu utaruka utasoma mstari wa 13 hadi wa 14. Hapo ndipo ambapo tutalipata somo letu. Ukiamua kusoma unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo iko hadi sura ya 8, lakini kwa ajili ya somo letu ninaomba tusome sehemu hiyo.
Katika kitu ambacho nataka kuzungumza ni dunia iliyokuwa imejaa ufisadi, dunia iliyokuwa imejaa dhuluma, uovu umeenea kweli kweli katika siku zile, lakini Mungu alimuona mtu na huyo mtu akamaliza vizuri, na sio mwingine, jina lake anaitwa Nuhu. Nuhu ni moja kati ya watu waliomaliza vizuri, kwa sababu Nuhu pamoja na dunia iliyokuwa imejaa dhuluma, lakini Nuhu alitafuta ushirika pamoja na Mungu, na yeye pia akawa ni mwenye haki na anaihubiri haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Nuhu, hata Mungu anataka kuiachia gharika, anamwangalia Nuhu kwa namna njema, anamwangalia Nuhu kwa namna ya kumsaidia. Kwa nini? Nuhu alikuwa ni mtu ambaye anatafuta ushirika na Mungu. Nataka nikwambie, ukitaka kumaliza vizuri, tafuta ushirika na Bwana. Nasema tafuta ushirika na Bwana. Lakini akatenda haki katikati ya dunia iliyojaa dhuluma. Tutakaposoma utaona anasema yameongezeka maasi, maovu yameongezeka, dhuluma yameongezeka, lakini mwenye haki anapatikana. Ukitaka umalize vizuri, Mungu akusaidie utende haki. Tenda haki. Alafu hakuishia tu kutenda haki, huyu Nuhu akahubiri haki, akaisimamia na kuitangaza haki, na Mungu wa haki akamsaidia. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Karibu msomaji wangu uweze kusoma kitabu hiko cha Mwanzo sura ya 6. Karibu sana.
Amina. Nitasoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11, nao unasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mstari wa 13 nao unasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Amen. Kwa hiyo tunaona Mungu anaangamiza dunia yote, lakini anamtunza Nuhu. Nuhu anamaliza salama kwa sababu ya siri hii. Alikuwa anatafuta ushirika na Mungu, alikuwa anatenda haki na kuhubiri haki. Ukitaka umalize vizuri, Mungu akusaidie, yafanye hayo, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Nasema utakuwa salama kwa jina la Yesu. Ukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: wala hakuwaachia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo Nuhu anabaki salama kwa sababu ya yeye kuwa mjumbe wa haki. Maana yake alikuwa mhubiri, mjumbe wa haki, anatangaza haki, na kwa jinsi hiyo akawa salama katikati ya dunia iliyojaa dhuluma, katikati ya dunia wasiomcha Mungu. Nasema tangaza haki, nasema mche Bwana. Hiyo ni siri ya kumaliza vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma sura hii ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, utaona Biblia inasema kwa habari ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wakawaona binti za binadamu. Sasa wana wa Mungu pale tunazungumza kwa habari ya wacha Mungu wa uzao wa Seti, wacha Mungu wa uzao wa Seti wakawaona binti za binadamu. Kuna mawazo mbalimbali huwa yanajitokeza hapo. Wengine wanasema majini wakaoana nao, wengine wanasema ni hivi na vile malaika. Lakini ukisoma Biblia malaika hawaoi wala hawaolewi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ni nani sasa kwenye sura hii ya 6 wanaposema wana wa Mungu anawazungumzia watu gani? Anawazungumzia wana wa uzao wa Seti waliokuwa wanamcha Mungu, waliitwa wana wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ukisoma Kumbukumbu la Torati utaona jambo hilo, sura ile ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, utaona jambo hilo. Wale wana wa Mungu wanaotajwa maana yake ni uzao wa Seti, Wala sio majini wala sio mapepo, lakini ni uzao wa wacha Mungu, uzao wa Adamu ambao ulikuwa ni uzao wa wacha Mungu. Na yule mtoto alikuwa anaitwa Seti. Sasa watoto wake wale wakaitwa wacha Mungu, na watoto wa Kaini wasiokuwa wanamcha Mungu wakaitwa binti za wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wana wa Mungu kwa maana ya uzao wa Seti, uzao ule ule wa Adamu, ukaenda ukawaona uzao wa binti za wanadamu, maana yake uzao wa Kaini aliyekuwa amefukuzwa mbele za Mungu, aliyekuwa hana kibali. Nataka nikwambie watu wote ni wa Mungu, lakini watu wote sio watoto wa Mungu. Wale ambao tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, sisi ni wana wa Mungu. Kwa anaposema wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu, ni kama leo duniani palivyo. Watu wote tumeumbwa na Mungu, lakini sio watu wote ni watoto wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Naongea na mtoto wa Mungu, nasema epuka uhusiano usio sahihi na wale ambao hawamjui Kristo. Kwa hiyo wana wa Mungu maana yake wana wa uzao wa Seti wakafanya muunganiko na wana wa uzao wasiomcha Mungu, uzao wa Kaini. Walipofanya mahusiano hayo, maasi yakaongezeka. Katika sura hiyo ya 6 mstari wa 5 utaona maasi yakaongezeka, dhuluma ikaongezeka, kwa sababu mchanganyiko uliofanyika, giza na nuru, lazima kimoja kishinde. Hakuna urafiki kati ya giza na nuru. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo giza likawavuta wana wa Mungu, maasi yakaongezeka, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Nuhu alisimama kwenye haki. Nuhu alibaki kwenye haki hata kama maovu yaliongezeka, lakini Nuhu alibaki kuendelea kumtegemea Bwana. Maovu makubwa yakaongezeka duniani. Na ukiambiwa maovu makubwa yakaongezeka duniani, maovu yamegawanyika katika maeneo mawili, katika sehemu kuu mbili za msingi mbili. Agano la Kale likizungumza mambo hayo ni mawili ya msingi. Jambo la kwanza ni kwa habari ya tamaa za mwili, tamaa za mwili, tamaa za mwili. Maana yake mambo haya yaliongezeka sana. Ukisoma mstari ule wa pili kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, maana yake mambo ya tamaa ya mwili yalienea, uchafu kwa lugha nyingine. Biblia inaposema kwa habari ya maovu kuongezeka katika Agano la Kale, maana yake uchafu uliongezeka, maana yake upagani uliongezeka, na kwa namna nyingine mambo mengi yasiyompendeza Mungu yaliongezeka, matendo ya mwili au tamaa za mwili. Ndiyo maana ya yale mambo yanayoitwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani. Anaposema maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, maana yake tamaa ya mwili imeongezeka kwa kiwango kikubwa, upagani umeongezeka, uchafu umeongezeka, kama ilivyo katika dunia ya leo, uovu umeongezeka, uchafu umeongezeka. Lakini ninalo neno moja la kukutia moyo ya kwamba unaweza kumaliza vizuri kwenye dunia yenye uchafu, unaweza ukamaliza vizuri. Haleluya! Nuhu akamaliza vizuri. Kwa hiyo maovu ya wanadamu yakaongezeka duniani, maana yake tamaa zikaongezeka. Na jambo la pili, anapozungumza kwa habari ya maovu, Agano la Kale anazungumza kwa habari ya dhuluma. Dhuluma ikaongezeka, dhuluma au vurugu zikaongezeka. Watu wakawa wanakula, wanakunywa, wanaoa, wanaolewa kwa njia isiyo sahihi au kwa njia isiyo haki, kama ambavyo leo watu dhuluma imeongezeka. Mtu anakula, anakunywa, anaoa, anajitajirisha, lakini kwa vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Nataka nikwambie, ridhika na kile Bwana anakupa, achana na tamaa ya kutamani maisha ya wengine wanafanya na kumchukiza Bwana kwa dhuluma. Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akuokoe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo dhuluma ikaongezeka, maana yake maovu ni kwa namna hiyo mbili, tamaa ya mwili, lakini pia dhuluma ikaongezeka, vurugu, mambo maovu. Ukisoma Mathayo 24, mimi naomba tusome hapo Mathayo 24 mstari wa 37 hadi 39. Mathayo 24 anaposema kwa habari ya dhuluma, Mathayo 24 mstari wa 37 hadi 39. Aliyepata naomba asome tafadhali. Karibu.
Amina, nitasoma Mathayo 24 mstari wa 37 hadi 39, nao nasema: Kwa maana kama vile vilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndugu yangu, nikukumbushe, jitahidi, jipange, jifunze kumaliza vizuri. Hao walikula. Kwa nini huu mfano unatolewa huku na kule kwenye kitabu cha Mwanzo tunaambiwa dhuluma iliongezeka? Maana yake walikula, walikunywa, walioa, waliolewa kwa njia isiyo sahihi, kwa njia isiyo ya haki. Dhuluma iliongezeka sana, na hivyo ninataka nikwambie, hata kama uovu utaongezeka, nafasi ya kumaliza vizuri kwa Yesu Kristo ipo. Nasema ipo. Wewe ni kusimama kwa nafasi yako, kujua utendaji wako, utakuwa salama ukiepuka uchafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema tafuta kumaliza vizuri. Mgeukie jirani yako, mwambie tafuta kumaliza mwendo vizuri. Kwa hiyo iko siri ya kumaliza vizuri. Ni siri gani hizo? Ni namna gani ninaweza nikamaliza vizuri? Nataka nikwambie. Na ndio maana ukisoma maandiko wanasema, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako, Bwana tulifanya unabii kwa jina lako. Atasema ondokeni hapa mliolaaniwa. Ili umalize vizuri, nataka nikwambie ziko siri tutakazojifunza, utazijua, utamaliza vizuri kuzizingatia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa siri ya kumaliza vizuri au siri za kutuwezesha kumaliza vizuri ni siri gani hizo? Jambo la kwanza, ukitaka kumaliza vizuri kama Nuhu alivyomaliza, jambo la kwanza, tambua majira ya kujiliwa kwako uliyookoka. Tambua majira ya kujiliwa kwako wewe mtu uliyeokoka kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Tambua majira ya kujiliwa kwako uliyeokoka kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Nuhu anamaliza vizuri kwa sababu alitambua majira ya kujiliwa kwake kupitia neno la Mungu. Ninaamini na Roho Mtakatifu alikuwapo, maana hawa watatu ni mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake alikuwa yupo katika utendaji, na Roho Mtakatifu akaendelea kusema kwa namna ile ya Agano la Kale na Nuhu, na Nuhu akazingatia hayo. Kwa hiyo ili uweze kumaliza vizuri, nataka nikwambie, tambua majira ya kujiliwa kwako. Soma neno la Mungu. Nuhu akasikia sauti ya Mungu, akasikia maagizo ya Mungu, akasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siri ya kumaliza vizuri, tambua neno la Mungu linaposema tambueni muonapo haya mjue mwisho umekaribia. Nataka nikwambie ni kweli. Wakati wa Nuhu watu walibeza, hawakujua kwamba wakati wa mwisho umefika. Yale tunayoambiwa, yale tunayosoma kwenye neno la Mungu, nataka nikwambie utambue na ujitengeneze, umlingane Bwana. Usidharau. Kuna watu wanadharau neno la Mungu siku za leo, wanasema huyo Yesu yuko wapi? Mbona tumemsubiria? Mbona haji? Nikamsikia mtu mmoja katika uso wa nchi ya sasa amejaa dharau na kejeli na kiburi, anajiita yeye ni nabii mkuu, majina ya ajabu ajabu ya kujikweza, akajiita kwa jina hilo, anatangaza ya kwamba Yesu atakapokuja kwanza lazima anipigie mimi simu, halafu nitakwenda niende kumpokea airport, atapanda gari yangu nzuri. Mwanadamu analeta kejeli, Anadharau ujio wa Yesu Kristo. Nataka nikwambie mteule, usisongwe na mafundisho hayo, usisongwe na mambo hayo. Elewa mwisho umekaribia. Yesu akija hapandi gari la mtu, Yesu akija apigii simu mtu, Yesu akija wenye Roho Mtakatifu ndio watakao kwenda. Siri ya kwenda mbinguni, siri ya kumaliza vizuri, uwe na Roho Mtakatifu na neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako, utakuwa salama. Yaani yule bwana anaongea kwa dharau kabisa na kejeli. Atapanda gari yangu nzuri, atafanya nini? Siri ya kumaliza vizuri, achana na mafundisho ya siku za leo. Nataka nikwambie, Yesu namna atakavyokuja ni kama gharika ilivyotokea. Watu wakawa wakidharau, watumishi wa Mungu wakifundisha, Nuhu akisema jamani, karibuni kwenye safina, karibuni, wakadharau. Usidharau neno la Mungu. Neno linalotoka madhabahuni pa Bwana, neno linalotoka kwenye Biblia ni neno linalokuhusu wewe. Haliji bure, lina lengo la kukutengeneza. Nasema upone kwa jina la Yesu. Nasema ugeuke kwa jina la Yesu. Siri ya kumaliza vizuri, tambua majira ya kujiliwa kwako. Elewa wakati wangu umefika. Elewa ni nyakati za mwisho. Jiandae, zingatia neno la Mungu, msikilize Roho Mtakatifu atakachokukataza, acha. Nuhu hakuwa na hatia, na mimi niseme leo sitakuwa na hatia mbele za Bwana. Nitaihubiri kweli yote, nitawaambia mambo yote, tutengeneze, maana mwisho umekaribia. Yesu aliyekwenda anakaribia kurudi. Na siri ya kumaliza vizuri ni kuhakikisha kwamba tunajiweka vizuri kwa kutambua neno la Mungu na kumfuata Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, siri ya kumaliza vizuri, jambo la pili, fanya tathmini ya safari yako na matendo yako kila wakati. Fanya tathmini ya safari na matendo yako kila wakati. Fanya hiyo tathmini, jiulize, jichunguze, peleleza ndani ya moyo. Kama kuna kitu kibaya, tubu. Usitembelee wokovu wa uzoefu. Fanya tathmini every single day, kila siku fanya tathmini. Tathmini ya safari yako, kwamba huu mwendo ninaotembea ni sahihi. Tathmini ya matendo yako, kwamba haya matendo ninayotenda, je, imani, upendo na tumaini ipo? Haleluya! Fanya tathmini kwenye safari yako na matendo yako. Je, imani, upendo na tumaini lipo? Kuna watu wanatembea kwenye safari hii lakini wameacha imani, wanatembea wameacha upendo, wanatembea wameacha tumaini. Ukisoma Wakorinto anazungumza kwa ajili ya mambo haya matatu: imani, upendo na tumaini, na lililo kuu ni upendo. Bwana wa mabwana atusaidie sana. Kwenye safari yako hakikisha unafanya tathmini. Je, ninayo imani? Nina uhakika na huyu Mungu? Je, ninayo upendo? Je, ninalo tumaini ya kwamba Yesu anarudi? Mungu akusaidie. Fanya tathmini, utakuwa salama na utamaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunza utakatifu, tunza siri ya kumaliza vizuri. Kwenye kufanya tathmini, maana yake unahakikisha, je, unayo imani, upendo pamoja na tumaini, na unatunza utakatifu wako, unatunza namna yako ya kutembea na Bwana. Tunza vile viwango vya kiroho. Bwana akusaidie. Tunza utakatifu, ishi kwa kiasi, ishi kwa haki, ishi kwa utauwa, na Bwana atakusaidia, utamaliza mwendo salama. Kiasi, haki, utauwa. Fanya tathmini, hiki ninachofanya nimefanya kwa kiasi? Hiki ninachofanya ni haki? Ili umalize vizuri. Kila tendo lisilo la haki, Biblia inasema ni dhambi. Kama unaongea vitu ambavyo sio kweli, sio haki, sio halali, kama unaamua kitu ambacho, kama unapendelea, elewa ni dhambi. Mungu akusaidie. Fanya tathmini kwamba ninavyoishi, ninaishi kwa kiasi, ninaishi kwa haki, ninaishi kwa utauwa, ili uweze kumaliza vizuri. Fanya tathmini ya safari yako na matendo yako kwa jina la Yesu.
Jambo la tatu, siri ya kumaliza vizuri. Jambo la tatu, siri ya kumaliza vizuri, tunachukua imani za washindi na kuiga kwa kuwa waaminifu kwa Kristo. Tunachukua imani za washindi na kuiga kwa kuwa waaminifu kwa Kristo. Tunachukua imani za washindi. Yaani kama kuna imani tutakayo kwenda kuichukua ni imani ya washindi na kuiga kwa waaminifu mbele za Kristo. Ukisoma Waebrania sura ya 13, naomba tusome hapa. Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Neno la Mungu linasemaje kuhusu kuchukua imani za washindi na kuiga kwa uaminifu mbele za Kristo? Naomba aliyepata asome. Nitasoma Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Waebrania 13 mstari wa 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Nakwambia ili umalize vizuri, iga imani ya washindi. Kama kuna watu walishindwa, achana nao. Iga imani ya walioshinda. Watu ambao walikubali kutupiwa kwenye tanuru la moto wakasema tumkani Yesu. Watu ambao walikatwa vichwa wakasema tumkani Yesu. Nataka nikwambie hivi, iga imani za washindi. Haleluya, haleluya. Usilete mafundisho dhaifu, mafundisho ambayo yatakusababisha umalize vibaya. Kuna watu wanasema wewe fanya tu, si utatubu. Achana na biashara hiyo. Siri ya kumaliza vizuri, wale watu walisimama imara, wazee wetu wa imani walisimama imara. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze jambo hili, kuchukua imani za washindi na kuiga kwa kuwa waaminifu kwa Kristo. Kile alichosema Kristo unahakikisha unakifata, unakifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, siri ya kumaliza vizuri, yako matano, naenda kumaliza sasa. Jambo la nne, siri ya kumaliza vizuri. Jambo la nne, usijifananishe na watu wa mataifa, wala usiigilize utaratibu wao. Usijifananishe na watu wa mataifa, wala usiigilize utaratibu wao. Ukitaka umalize vizuri, siri ni hii: usijifananishe na watu wa mataifa, wala usiigilize utaratibu wao. Israeli wanakosea kwa kudai mfalme kama mataifa. Wanamwambia Musa, samahani, wanamwambia Samueli, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa walivyo na mfalme. Maana yake wana wa Mungu wanajifananisha na watu wa mataifa. Nataka nikwambie, ukitaka umalize vizuri, hakikisha kwamba usijifananishe na watu wa mataifa. Wakamkataa Samueli, wakasema tunataka mfalme kama mataifa mengine. Kama ambavyo siku za leo kumekuwa na desturi za duniani zinaingizwa ndani ya kanisa, tunataka kama wanavyofanya wale. Israeli wakakosea kwa kutaka mfalme, wanamkataa Samueli nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana anaenda mbele za Bwana, analia, anamwambia Bwana, wanataka mfalme kama mataifa, wamenikataa mimi. Mungu anamjibu, anamwambia, tusome Samueli. Naomba msomaji asome hapo Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7. Samueli anaenda mbele za Bwana akimwambia Bwana, wamenikataa, wamejifananisha na mataifa. Mungu anamjibu namna hii. Karibu aliyepata asome tafadhali.
Amina. Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7, nao unasema, Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Unapojifananisha na mataifa, maana yake unakataa uongozi wa Mungu, unataka uongozi wa wanadamu.
Na Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye haki anasema wasikilize. Kuna mambo tunadai tufananie na dunia, Mungu anasema wape. Na ndio maana siku hizi wachungaji makanisani wanawaacha tu watu, maana wanataka wawe kama wa mataifa, wanataka wawe kama wa dunia, wanawaacha tu kama Israeli ambavyo waliachwa na Mungu alisema waache, wape mfalme kama ambavyo wanataka, lakini hawatamaliza vizuri. Nataka nikwambie, ukitaka kumaliza vizuri, hakikisha usijifananishe na mataifa.
Amen.
Mungu anasema wamenikataa mimi. Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Unapojifananisha na dunia, maana yake unamkataa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema atakayenikana mbele za watu na mimi nitamkana mbele za Baba yangu. Nataka nikwambie, jimfananie Yesu. Nasema mfananie Yesu. Acha kuifanania dunia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifananie dunia. Wakasema tunataka mfalme. Mungu akawapa Sauli. Sauli akaanza kuwatesa, Sauli akawapitisha. Acha Mungu akuamulie mahitaji yako. Mgeukie jirani yako, mwambie acha Mungu akuamulie mahitaji yako.
Acha Mungu akuamulie mahitaji yako.
Mwambie acha Mungu akuamulie kesho yako.
Acha Mungu akuamulie kesho yako.
Mwambie umejipigania sana, mwachie Mungu sasa.
Umejipigania sana, mwachie Mungu sasa.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Samueli analalamika juu ya hilo. Nataka nikwambie, Mungu akusaidie usijifananishe na watu wa mataifa, wala usiigilize utaratibu wao, usiigilize, usiigilize. Mimi wakati nataka kuoa, jambo lilojitokeza, ndugu zangu wakataka nifananie dunia, na kwa sababu walikuwa na uwezo, wakadhani kwamba watanichanganya, kwamba hizo gharama ni kubwa sana, wewe nenda kaoe tu, kamchukue tu bila utaratibu. Nikamwambia hapana, lazima nikabidhiwe madhabahuni, kwa sababu walikuwa sio watu wanamjua Mungu, wakalazimisha hilo lifanyike. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwamba Mungu alitupigania akatushindia, tukafuata utaratibu wa kibibilia, tukafanikiwa kufunga ndoa yetu. Utukufu tunamrudishia Bwana, hatujaifuatisha namna ya dunia.
Amen.
Haleluya. Niliwaambia nahitaji kitu kidogo tu, a small issue, kibali cha madhabahuni, hicho tu. Hata nikienda nimevaa nguo zile zile, na kwa sababu ni ndugu, nahitaji kampani yenu. Wakasema kusafiri ni gharama, sijui jambo gani ni gharama. Wakataka nifate utaratibu wa mataifa, wa dunia. Nikasema hapana. Kwa nini? Ninataka nimalize mwendo vizuri. Nataka nikwambie, simamia taratibu za kiroho vizuri, utakuwa salama.
Amen.
Nasema utakuwa salama.
Amen.
Hawakutuma mchango, hawakuonyesha sapoti, lakini tulifuata utaratibu na utukufu mrudie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimwasamee, nawapenda pia. Nawapenda. Na inapobidi nawatembelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakupa kama ushuhuda, usiigilize mataifa wala usiige utaratibu wao. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kama unaelewa sema amen.
Amen. Amen.
Mungu akusaidie utenge utengavyo, lakini unajua ninachotengeneza ni hatima yangu ya kumaliza vizuri.
Amen.
Nasema Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Haijalishi ulianzaje. Inawezekana ulikuita kahaba, inawezekana ulikuita changudoa, inawezekana ulikuita muhuni, inawezekana ulikuita mwizi, lakini nataka nikwambie Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mungu akusaidie ulishike hilo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikusimangie sana jana yako. Mungu anaangalia mwisho. Na ndio maana Biblia inasema makahaba na watu gani watatutangulia? Makahaba na watu gani watatutangulia katika ufalme wa mbinguni? Makahaba na watoza ushuru, si ndio? Na wezi watatangulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haangalii ule ukahaba wao. Mungu anaangalia mwisho wao. Kama ulifanya dhambi zimepita, ya kale yamepita, Bwana amefanya mapya. Iko nafasi ya kumaliza vizuri. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya, haleluya. Jambo la mwisho, siri ya kumaliza vizuri, jambo la tano na la mwisho, hakikisha una kazi ya kumtumikia Mungu na una shughuli binafsi ya kiuchumi. Yaani ukitaka kumaliza vizuri huu mwendo, hakikisha una kazi ya kumtumikia Mungu na unajishughulisha binafsi kiuchumi. Yaani kuna shughuli unafanya. Naomba msomaji asome Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Ukitaka kumaliza vizuri, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Ukitaka kumaliza vizuri, hakikisha una kazi ya kumtumikia Mungu na una shughuli binafsi ya kiuchumi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Karibu aliyepata asome tafadhali.
Amina. Nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12, nao unasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote.
Amen. Ili usiwe na haja ya kitu chochote, utembee kwa adabu. Unajua unaweza kukosa adabu kwa kusema Bwana anasema naomba unipe hiyo nguo. Hamna, fanya kazi, Bwana atakupa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Bwana anasema. Yaani unaanza kuwa tu tapeli tapeli, tapeli tapeli. Nini mahitaji yako? Ukitaka kumaliza vizuri, nasema fanya kazi.
Amen.
Haleluya. Siri ya kumaliza vizuri, hakikisha una kazi ya kumtumikia Mungu. Usikae kanisani unaongeza tu idadi. Unafanya kazi gani ndani ya kanisa? Inawezekana kazi yako ni kufariji. Mtu asipokuja kanisani unaenda kumtembelea, amevunjwa moyo na nini? Inawezekana kazi yako ikawa ni utoaji. Inawezekana kazi yako ikawa ni mwimbaji. Inawezekana kazi yako ikawa ni mhubiri, lakini unachofanya ni kazi ya Mungu, na unapofanya hayo una shughuli yako ya kiuchumi. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Utamaliza vizuri. Kuna watu wameshindwa kumaliza vizuri kwa sababu ya mahitaji ya mwili. Anaambiwa ili nikupe kitu hiki, kwa sababu ya kupenda vyadezo, apendi kazi, anaelekezwa afanye dhambi ili nikupe kiasi fulani cha pesa. Achana na biashara hiyo, hautamaliza vizuri.
Amen.
Nataka nikwambie, fanya kazi.
Amen.
Nasema fanya kazi. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya mikono yako. Kama unanielewa sema amen. Nasema sema amen. Haleluya. Niliyesimama mbele ni kielelezo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
I play my own duty. Ninafanya kazi zangu mwenyewe na pia ninamtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na by the way nikwambie tu, utamu wa maisha ni kazi.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani ukitaka kuyaona utamu wa maisha ni kazi. Haleluya.
Amen.
Siri ya kumaliza vizuri, uwe na nafasi ya kumtumikia Mungu na kufanya shughuli zako zinazokuingizia senti. Senti ingaa kidogo, senti inakuingizia. Haleluya.
Amen.
Inakuingizia. Sio shikamoo nyingi, kumbe unataka tu 500. Jamani, wapo hawapo?
Wapo.
Jishughulishe. Ndio siri ya kumaliza vizuri. Unajua kuna mtu anadhania akiokoka anakuwa mvivu. Anajua tu kila kitu nitaomba. Siri ya kumaliza vizuri ni kufanya kazi. Jamani, haleluya.
Amen.
Kuomba tutaomba mambo ya kiroho, lakini ya kimwili lazima tujishughulishe.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli wakatunzwa kwa miujiza, Mungu akawatunza. Na ndivyo wateule wengi wakiokoka. Nimefukuzwa nyumbani, Mungu anamnyanyulia watu, wanamtunza, wanamtunza. Anadhania ataendelea tu kutunzwa hivyo hivyo kwa sababu ameokoka. Hamna. Wana wa Israeli walipotolewa Misri, Bwana akawatunza kwa miujiza, akawafikisha kwenye nchi ya ahadi, akawaambia shika jembe ukaa.
Limi.
Nategemea kila siku tu miujiza. Fanya kazi, siri ya kumaliza vizuri, fanya kazi, nidhamu inaongezeka.
Kazi.
Jamani, haleluya.
Amen.
Hutapoteza muda. Unajua huu ni muda wa ibadani, huu ni muda wa kwenye kazi.
Haleluya.
Amen.
Sio tu muda wote unakaa naomba, naomba. Hapana, sikatazi kuomba, lakini ili umalize vizuri fanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu tukihubiri hivi anaenda anapotelea kwenye kazi. Sasa mnaambia nifanye kazi, utanielewa. Hiki kizazi kina kazi. Ukisema jamani njoni kanisani, Bwana anasema wanakuja kanisani hawafanyi kazi. Ukiambia jamani mje afanye kazi, wanapotelea huko. Mnakuwa kama makunguru. Mambo gani haya? Unajua kunguru alitumwa. Alipotumwa akaenda akanogewa na mizoga huko kwenye safina. Katoka nje akaenda kukuta nchi watu wamekufa, kuna mizoga kweli kweli. Bwana nadhani alirudi. Anakula wa huyu sijui na chumvi sana, wa huyu sijui ni mlaini sana, wa huyu sijui huko. Akanogewa na mizoga huko huko akapotelea. Na ndivyo walivyo wateule wa siku za leo. Ukiwaelekeza fundisho moja, sema amesema tufanye kazi. Mbona sijakuona ibadani? Anaongelea habari ya simu. Anasema ulisema mwenyewe baba tufanye kazi. Sio kwamba ufanye kazi usije ibadani. Tuyaweke mambo yote yakae katika ustawi mzuri na usawa, tutamaliza vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuelekeza katika andiko hili kuishi huku tukimpendeza. Kuishi huku tukimpendeza Mungu ni kumtumikia yeye na kufanya kazi zetu. Tutaenenda kwa adabu. Jamani, haleluya.
Amen.
Usipojishughulisha utakosa mambo hayo ya msingi. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie umalize vizuri.
Amen.
Kwa mambo haya matano niliyoyasema, Mungu atakusaidia utamaliza vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kwa mambo haya matano ukiyazingatia utamaliza vizuri katika jina la Yesu. Unaweza ukajiuliza, katika siri hizi umepungukiwa na siri gani? Wewe ni shahidi wa mambo haya, umepungukiwa na jambo gani? Katika mambo haya matano kuna kitu gani ambacho kimepungua? Kuna kitu gani ambacho umekosa? Kuanzia la kwanza, je, lipi? La pili, la tatu au la tano? Katika mambo haya matano, siri ya kumaliza vizuri, umepungukiwa na neno gani? Mungu akusaidie lile ulilopungukiwa, Mungu akusaidie. Muombe Mungu ili kwamba zile siri uweze kuziishi, uweze kuwa nazo na uweze kumaliza salama. Tunakwenda kumwomba Mungu akusaidie hizi siri uweze kuwa nazo. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Naomba tusome hapa tunapohitimisha. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Karibu aliyepata asome tafadhali. Biblia inasema heri mwisho wa neno. Wote tuseme heri mwisho wa neno
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
kuliko mwanzo wake. Maana yake kuna baraka nyingi unapomaliza vizuri. Ndio heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mungu haangalii mwanzo, Mungu anaangalia mwisho. Mungu akusaidie kwa siri hizi, muombe akusaidie uziishi, utakuwa na mwisho wenye heri. Na kutamkia mwisho wenye heri kwa jina la Yesu. Na kutamkia mwisho wenye heri kwa jina la Yesu. Kwa habari ya mwaka uwe na mwisho wenye heri. Kwa habari ya maisha ya kiroho uwe na mwisho wenye heri. Kwa habari ya kiroho uwe na mwisho wenye heri. Na kutakia heri katika mwisho wako kwa kuyajua hizi siri za kumaliza vizuri. Mungu akubariki. Simama kwa miguu yako. Sema nami maneno haya. Simama kwa miguu yako.